Naitwa Alhaji Juma Mkomile, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi tawi la Malindi Estate. Na kwanza nawashukuru wananchi kwa kujitokeza kufanya shughuli hii ya usafi, lakini niseme tu kwa mara nyingi usafi nani, taka hizi tunazizalisha sisi wenyewe. Sasa tuwe na utamaduni wa kudhibiti hizi taka ambazo kweli zinahatarisha mazingira yetu. Pamoja na hayo, serikali iende mbali kuhusu hii mifuko, hasa mifuko ya plastiki. Sasa hivi kuna ile mifuko laini imekuwa mingi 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 mno, kiasi kwamba sasa hivi imeanza kuhatarisha maisha ya viumbe baharini na sehemu inachafua mazingira kwa ujumla. Sasa najua hii mifuko hii haitengenezwi nje, inatengenezwa hapa Tanzania. Sasa dawa si sisi kuzoa huku au kuokota okota barabarani, dawa ni kudhibiti kule inakotokea, kama ilivyodhibitiwa mifuko mingine sasa hivi haina kabisa. Kwa nini hii mifuko laini bado inaendelea kutumika wakati sasa hivi inaleta hatari kubwa sana katika mazingira yetu? Kwa hiyo naiomba serikali izingatie hilo sasa, kwa sababu kila siku tunakuwa tunakuja tunaokota, tunakuja tunaokota. Si nadhani sisi wenyewe tuwe tayari kudhibiti mazingira yetu, kuyatengeneza mazingira yetu, kukaa, yani kila mtu aone mazingira ni uhai na anawajibika, sio kwamba mtu fulani ndio mwenye wajibu wa kutunza mazingira. Mazingira ni ya kila mtu ambaye ni Mtanzania, na hii swala la mazingira si la mtu mmoja, ni la wote, kwa sababu ni tamko la serikali na ni amri ya serikali na utaratibu wa serikali ilipo madarakani kuhakikisha watu wote wanaishi katika mazingira mazuri. Narudia tena, mimi kilio changu ni ile mifuko laini. Sasa hivi imekuwa hatari sana, hasa kwenye mitaro, mabarabarani. Sasa hivi imezagaa kiasi kwamba hii kidogo kidogo na chelea hata ile ambayo mingine ile ambayo tumeikataza inaweza kuanza kuja ikarudia, tukarudi kule kule tulikotoka, kitu ambacho ni hatari sana.